Mungu wetu anaheshimu mipaka na utaratibu aliyojiwekea na aliyotuwekea. Neno lake ni sheria ya kumfunga yeye mwenyewe. Si ndio maana akasema analiangalia ili alitimize, si ndio? Kwa hiyo akisema omba alafu hauombi, neno lake linamfunga kukusaidia kwa sababu haujaomba. Mwingine anasema kuna vingine sijaomba lakini amenitendea surprise. Inawezekana kuna watu wanaomba kwa ajili yako. Mungu msaidie huyo jamaa. Mlinde anapoenda safarini afike salama. Wewe unafika unasema unajua kuna nilikurupuka kwa sababu hata kuomba. Lakini Mungu amenilinda bwana. Kuna mtu ameomba. Haleluya. Inawezekana ni maombi ya wazazi wako miaka mingi iliyopita. Mungu, mimi nakufa na hali hii, lakini naomba watoto wangu wabarikie, walinde, waongoze. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, waambie wa jamaa nitawafikisha nchi ya ahadi, kwa sababu kuna mjadala nilikuwa nao kati yangu mimi, Ibrahim, Isaka na Yakobo. Kuna mazungumzo tulifanya. Sasa nayafuatilia yale mazungumzo ili hao jamaa niwafikishe, kwa sababu babu zao niliwaapia na mimi naliangalia neno langu ili nilitimize. Kwa hiyo havitokei, vinasababishwa kutokea. Haleluya. Mwambie jirani yako havitokeagi, vinasababishwa. Amen. Wangapi wananielewa mpaka leo? Sema amina kubwa kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona wakati mgumu sana au mzuri sana, wowote wakati ulionao, hali yoyote ulionayo, ukienda mbele za Mungu, hata kama kichwani ni kama la kijinga, mwambie. Hata kama kichwani kwako ni kama kadogo. Yesu alisema pasipo mimi hamwezi neno lolote. Yesu alidanganya hapo, eh? Na Paulo akasema yote, manake madogo, makubwa, mazuri, ya kuhuzunisha, na yaweza katika yeye anitiaye nini? Nguvu. Hizi.